Ikiwa leo ni maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru hapa nchini, mashabiki wa Yanga wilayani Ludewa wakiongozwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa wameadhimisha siku hii kwa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo, huku wakiungwa mkono na mashabiki wa Simba. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo.
Kwa majina naitwa Sande Deogratias, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Ludewa, lakini pia ni mwanachama wa timu ya Yanga Sports Africa ambayo kimsingi ni timu ya wazalendo. Lakini sisi kama tawi la Yanga Ludewa, siku hii ambayo ni tarehe 9 Disemba ambayo tunaadhimisha maadhimisho ya siku ya uhuru, tumeamua kufanya kazi ya usafi ya kizalendo kuhakikisha kwamba tunatoa uchafu kwenye maguba yetu, lakini pia ni kazi ya kujitolea. Lakini tumefanya hivyo ili tuwe mfano, tuonyeshe, kwa sababu mara nyingi timu yetu ni timu ya kizalendo, lakini pia ni timu ambayo ilishiriki katika harakati za kukomboa nchi yetu. Historia yetu ya Tanzania inaonyesha kwamba waanzilishi na waasisi wa taifa hili walisaidiana kwa pamoja kwa kushirikiana na timu ya Yanga kuhakikisha kwamba inadai uhuru kutoka kwa wazungu, na ilikuwa ni chachu na kuhakikisha kwamba tunapata uhuru. Kwa hiyo na sisi tunaendelea hiyo hiyo spirit kuhakikisha kwamba tunashiriki katika shughuli za kijamii, ambapo mojawapo ni kufanya usafi kwenye maguba yetu, kujitolea, lakini kuonyesha uzalendo. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anaendelea kuleta maendeleo kwa kasi. Lakini pia kati ya miaka 60 hii Tanzania imepiga hatua katika nyanja mbalimbali, kama ambavyo alivyohutubia jana saa 3 kupitia vyombo vya habari, alieleza Tanzania kabla ya miaka 60 na Tanzania sasa ni namna gani ambavyo tumepiga hatua katika maeneo mbalimbali, katika nyanja za afya, katika nyanja za sekta ya maji, barabara, lakini pia elimu. Mnaona waandishi wa habari jinsi ambavyo serikali imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya sekondari kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwakani, na sisi wilaya yetu tumepokea fedha kwa ajili ya kujenga madarasa mapya 47 takriban shilingi milioni 940. Kwa hiyo hii ni kasi, lakini pia inaonekana kwamba Tanzania sasa tumetoka toka tulivyopata uhuru mpaka sasa Tanzania imepiga hatua, lakini pia sisi kama Tanzania tunajivunia uzalendo, tunajivunia Tanzania ambayo ni nchi yetu pendwa, na tunaahidi kwamba tunaendelea kufanya kazi kwa kasi, kwa kujituma, lakini pia kwa kushirikiana na kuonyesha upendo kwa nchi yetu Tanzania.
Anaitwa Mathan Chalamila, ni mwenyekiti wa muda wa mashabiki wa Yanga hapa Ludewa, ambapo tuna lengo la kuweza kuanzisha tawi la Yanga Ludewa. Katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, sisi kama wanayanga na mashabiki wa Yanga, lakini pia kwa kushirikiana na mashabiki wengine wa timu ya Simba, tumeona ni vyema tukaadhimisha miaka hii kwa kuweza kufanya shughuli ya kijamii kwa kufanya usafi maeneo mbalimbali hapa Ludewa. Hii ni kuweza tu kuweka desturi na kuweka utamaduni kwa wananchi, kuweka mazoea ya kuweza kufanya usafi. Kwa hiyo hilo ndio kwa lengo kubwa, lakini pia pamoja na hiyo kwamba ni mara nyingi inapotokea matukio kama hii, sisi kama mashabiki wa Yanga huwa tunakutana na kuweza kufanya shughuli yoyote ambayo ni ya kijamii. Pamoja na kufanya usafi, tunategemea baadaye tutakuwa na mpira wa veterans kwa maana ya mashabiki wa Simba na Yanga pale uwanjani, uwanja wa mpira wa Ludewa, lakini pia kutakuwa na shughuli ya utoaji wa chanjo ya corona bila malipo.
Kwa majina naitwa Peter Ndunguru, ni mhamasishaji wa tawi la Yanga ambao wilaya ya Ludewa. Hii ni desturi yetu sisi kama wana Yanga, popote tunapokwenda tunafanya ule umoja wa kijamii zaidi, kugusa jamii. Kwa hiyo sisi ni kawaida yetu kufanya mambo kama haya, kutembea sehemu mbalimbali, kuwatembelea jamii ambao sisi kwa kuwa ni wananchi tunagusa sana wananchi sehemu tofauti tofauti. Kwa leo tumeamua tu organize wana Yanga hapo wilayani tufanye usafi sehemu mbalimbali, kutoa uchafu, kufanya nini, kufanya nini. Na mwisho wa siku kama tulivyokubaliana kwamba tutakuwa na mambo ya chanjo nini, sisi ni wananchi tunajitambua afya yetu, kwa tutahusika pia kwenye swala la chanjo.
Tanzania imara, kazi endelee.
Kwa hiyo hata hii swala hili kwetu sisi ni kawaida na itakuwa kawaida kila siku.
Mimi kwa majina naitwa Rafael Bazili Makungu. Ni mwanachama, shabiki, lakini msemaji wa klabu ya Simba kwenye wilaya ya Ludewa. Walichokifanya wenzetu leo, wanasema mnyonge mnyongeni ila haki yake mpeni. Wamefanya jambo jema sana. Huu ndio ushabiki na ndio maana halisi ya utani wa jadi. Utani sio tu kukaa vijiweni labda kubishana timu yangu bora, timu yangu bingwa, lakini positive impact kwenye jamii kama hizi tunazorudisha ndio maana halisi, na ndio maana hata football imekuwa ni mchezo ambao unavutia sana ulimwenguni.
Kwa majina naitwa Onesphorus Mgaya, ni mwanachama, mshabiki na mhasibu kwa upande wa mashabiki wa Simba Ludewa.
Tuko hapa kwa ajili ya kuungana na wenzetu mashabiki wa Simba wilaya ya Ludewa kwa zoezi zima la usafi, lakini hasa katika kuadhimisha siku ya uhuru. Kama unavyojua, uhuru usingepatikana bila michezo. Michezo ilichangia sehemu kubwa sana, na wenzetu wanavyojidai na kujiona hivyo kwamba wao ni timu ya uhuru, basi sio mbaya, tuko nao tukisapoti harakati za uhuru, tukisapoti sherehe za uhuru, tukisapoti swala zima la usafi na kuweka mazingira safi.